Bila shaka 30 zimekatika baada ya saa 5. Karibu katika sehemu hii ya pili ambapo tunaingia katika mahojiano. Nimekuambia kila Ijumaa tutakuwa tukiangazia burudani, kuondokea masuala yale ya kawaida ya siasa na masuala mengineo. Hii kuanzia Ijumaa hii tutakuwa tukiangazia burudani katika jamvi la burudani, kuweza kufahamu vitu tofauti, sanaa tofauti, uchekeshaji, sanaa za uigizaji na vile vile uchoraji, sanaa zote tu mpaka waimbaji pia tutakuwa nao hapa ili tuweze kusikia sanaa zao, safari zao ziko vipi, tukijumuisha na masuala ya kawaida humu nchini ambayo tunayaona ambayo yapo, kwa sababu pia tunaona serikali imekuwa ikitoa hela hapa na pale. Je, hela hizi zinaweza saidia vipi katika ukuzaji wa sanaa? Leo ninaye studioni jamaa mmoja nimekuwa akifanya naye kazi miaka 5 iliyopita. Najua hapo alipokuwa anaanza safari yake katika redio, wengi wakianza kumsikia hapo, na hadi sasa hivi yupo katika redio akiendeleza sanaa yake katika redio, lakini alianza kujulikana katika runinga, katika uchekeshaji, wenyewe wanasema stand up comedy. Hapo ndipo jina lake lilipoanza kukua, wengi wakimuona kama chokosh, wenyewe wanasema ama kijana wa barabarani. Lakini je, yeye ni chokosh kweli? Najua wengi washaanza kufahamu hilo, lakini je, mpaka leo vipi watu ambavyo wanamfahamu, anajichukulia vipi? Unapoitwa Francis Munyao, utaangalia ama ni kipi kitakufanya uangalie kwa haraka?
Yes. Unless you shout nitakuwa nimesahau kidogo. Nimezoea Tricky. So Francis Munyao lazima kwanza ni ndo ni click ni nini, alafu ndo nigeuke sasa. But itakuwa ni mimi sasa officially majina ya serikali.
Tofauti ya Francis Munyao na MCA Tricky ni ipi?
Francis Munyao ni engineer, MCA Tricky ni brand ya usanii.
Umetufungulia vitu viwili kwa haraka sana, engineer na brand ya usanii.
Yes.
Turudi kumjua kwanza maisha ya huyu Francis Munyao engineer. Alianzia wapi, alitoka wapi kabla ya kuja kuwa MCA Tricky?
Francis Munyao ni kijana tu ambaye amekuwa akijikakamua, mzaliwa wa Makueni ambaye alikuja jijini Nairobi kama wengine tu kutafuta hii nyota ambayo inatafutwa kila siku. So baada ya yule kijana kujipata jijini, nikiwa pale chuoni, nikajipata nimejoin grupi zile za kuigiza, inaitwa acting.
Nikuregeshe Makueni, nikuregeshe Makueni.
Niregeshe. Hiyo story ni refu, so najaribu kui
Nikuregeshe Makueni, manake Makueni ni kubwa. Unajua ukisema nimezaliwa Makueni, kuna yule atakwambia Mtito wa Ndei, umezaliwa Kinyambu, Makindu.
Oh. Makueni Makindu. Makindu.
Hapo kwa Wahindi.
Hapo kwa Wahindi bas, hapo umepajua sasa, hapo ndo nyumbani.
Maisha ya Makueni yalikuwa vipi wakati ulikuwa unazaliwa mwaka 1993?
Maisha ya Makueni hayakuwa mazuri, but tuliambiwa ukishapita umri wa miaka 30 hakuna kusema ati ulizaliwa in a humble background again. So maisha ya Makueni yalikuwa magumu sana. Wacha niseme hivyo. Nikiwa nalelewa kule nikiwa mdogo, nikiwa kwenye masomo ya msingi, maisha hayakuwa mazuri. Yalikuwa na changamoto mingi tena sana.
Unajua hicho ndio watu wanataka kukisikia sana Tricky, kwa sababu wengi wanadhani tu Tricky ule waliomuona Churchill Show, bas hawajui kule nyuma kulianza vipi.
Yes. Kule nyuma giza ilikuwa imetanda, kule nyuma ilikuwa mbaya.
Hili giza lilikuwa giza la kiwango gani ambacho labda hata siku moja ulikuwa unaamka ukihisi kwamba nitawahi fika mahali fulani?
Ilikuwa mbaya.
Hata Nairobi ilikuwa mbali, labda ulikuwa unawazia tu
Nairobi hata ilikuwa story hiyo hiyo hata Emali kule ilikuwa mbali.
ufike Emali tu.
Unafikaje Emali hiyo time? Unajua mimi sio Gen Z, so wakati wetu kule kitambo kulikuwa na changamoto nyingi sana. Wakati ambapo the systems were not opened up, hata kupanda gari hiyo time ilikuwa shida. So tukiwa watoto pale Makindu, tukilelewa pale, tuko in the village life, ile village life ya kwenda shuleni bila kiatu, kwenda na shati moja for 2 years, hiyo maisha ya kawaida. Lakini unajua tulikuwa wengi, kwa hivyo huko unaona ni kama kuna shida until utoke kwa hiyo scenario ukuje sasa mahali kuna watu wengine ambao wana mapato tofauti, ndio uelewe, kumbe sijakuwa nikiishi bwana, nimekuwa nikisurvive. So at that point nilifanikiwa nikachukuliwa na mfadhili mmoja nikiwa mdogo sana, nikiwa I think darasa la 7. Huyo ndo alinisaidia kunitoa pale kijijini pale ndani ambapo kulikuwa hata hakuna any future. I can say that. Akanichukua akanipeleka kwenye shule ya boarding ya primary school. After hiyo shule ya boarding nikaperform vizuri. Huyo mfadhili tena akanichukua akanipeleka shule sasa ya hapa karibu na Nairobi, nikaingia high school hapo. Sasa hapo ndo maisha yangu ikaanza Lakini sasa shetani, I think shetani alikuwa amenipigia press ups vizuri, sababu hata nikipata hao wafadhili wanajaribu nilikuwa mwanafunzi mwerevu sana shuleni.
Eh. Ndio.
So wale wafadhili ambao walimu wakuu ambao walikuwa wanataka kusaidia wale wanafunzi werevu, wakijaribu kunisaidia pia shetani ananitafuta.
Mhm.
Ile scholarship nilikuwa nimeitiwa hapa shule inaitwa Maasai High School.
Mhm.
After form 1 ikakatika.
Kwa nini?
Hizo ni sababu za mwenye shule, sababu si unajua mwenye shule sasa ana biashara zake, labda alikuwa chini hiyo wakati, sasa akasema kufikia hapo siwezi tena kuhakimu wale wanafunzi ambao wako sponsored.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Kwa lazima mtafute karo.
So lazima sasa nitafute karo. So hiyo time ndio I think MCA Tricky wa kwanza alizaliwa pale. By that I mean hiyo shule iko pale mbele ya Karen.
Mhm. Mhm.
Wakati ambapo tuliambiwa sasa you either pay fees or uende utafute shule ingine, na tukafunga shule, mimi nikaamua sitarudi kijijini, sababu kijijini niliacha moto.
Mhm.
Nikaamua sasa wacha nipambane na jiji.
Mhm.
Hapo ndo sasa nikiwa form 2, mid of form 2, nikiwa kijana mdogo. Nikaamua nikae hii Nairobi mimi nitafute ka pesa kama wanaume wengine.
So hapo ndipo ulipoanza kuingia katika ile vazi lako la kama kijana wa kurandaranda ama?
Hapo ndo Oh, okay, fast forward, hiyo character ya MCA Tricky ilikuwa a reflection. Huo wakati sikuwa kwa street, hiyo wakati nilikuwa nishaenda chuo.
Mhm.
Ilikuwa tuna reflect back ka life nishaionjaonja hapa Nairobi nikiwa mdogo. Huo wakati ambapo nilikuwa nimedrop shule. Kwa hivyo huo mwaka wote karibu uende kuisha nilikuwa hapa Nairobi.
Ndio.
I was a young boy who never knew atatokea wapi. Sikuwa na, si unajua ukiwa mdogo bado hujaunda akili vizuri, hujajua structures, you just surviving.
Akili vizuri. Form 2 ni mtoto wa miaka 15, 14 hivi.
Hapo hivyo ya kumi na hapo hivyo.
Mm.
So niko Nairobi na hustle tu.
Ulisurvive vipi?
Hiyo swali labda Mungu ajibu, sababu Nairobi
Tupatie tu taswira yako ya wakati huo, ilikuwaje asubuhi yako?
Sio ngumu vile venye watu wanafikirianga, because ni ngumu yes, but ukiwa hapo ndani huonangi ugumu, sababu what matters that time ni kama umeshiba. Ukishashiba mambo mengine yanajipa.
Mhm.
So nilisurvive pale Muthurwa. Unajua Muthurwa market wewe? Hapo ndio nilisurvive vizuri tena sana.
Naijua vizuri.
Na nikwambie hapo ndo nilipatana na kikundi cha kwanza cha actors.
Mhm.
Wajua ukiwa pale hauna kazi ya kufanya, huko tu.
Muko tu ndio.
Na ukumbuka wakati huu wote wazazi wangu wanafikiria niko shule hiyo ya sponsorship, sababu shule zikifungwa tulikuwa tunapewa nafasi ya kukaa kwenye shule.
Uko shule ndio.
So wazazi wanafikiria, wakati wetu hakukuwa na simu ati mzazi anapiga, hakukuwa na mobile phones bado, si unaelewa?
Hakukuwa. Naam, kwa sababu simu zilikuwa ni za wale wenye nacho.
Yes, ni za wale wenye pesa. So kwetu nyumbani wazazi wangu hawakuwa na simu, wao wana assume kijana wetu alienda Nairobi, ako sponsored, kwa hivyo ako kule.
Mm.
So mimi nikiwa pale Nairobi Muthurwa, wanafikiria kijana wako shuleni. Lakini nikakaa pale Nairobi, sikukaa sana, but life was tough. I used to survive on mtasemaje, lazima ujitume kama mwanaume. Unajua pia ukiwa 15 years hapo hivyo uko na muscles.
No. Ndio.
Ukitumwa na mama mboga nipelekee hii gunia pale, unaweza beba. So 1 2 1 2 nakula, alafu pale nilikuwa nishapata marafiki kama wawili watatu. So zile story nilikuwa napiga za Piento baadaye Churchill Show ni vitu nilikuwa nimeobserve na wale mavijana wa huku wanafanya zile janta ndogo ndogo pale, wale nini hizo ujanja ujanja za kusurvive town and all that, until I think ni God alinikujia akani open macho yangu later on in the year.
Mhm.
Nikaanza kujiuliza, what is this that I'm doing? Ninafanya nini sasa? Then mwishowe that's when niliamua sasa ni wache niende kijijini, sababu hapa nikiendelea nitapotea kabisa.
Wacha urudi tu, utapotea. Mhm. Uliporudi kijijini walikupokea vipi? Wakati ushapoteza muda.
Mama aliniangalia hivi akashangaa, hii nywele imetoka shule hii? Huyu mtu amekuwa shule kweli? Sababu unajua nimeshabadilika kabisa.
Mhm.
But that time the situation was bad. I'm telling you, because I didn't want even to share that with my parents, because nilijua
Mhm. Perfect.
nitawapea more issues za kudigest. Kijana wetu amekuwa akiteseka hivyo. So nikajifanya nimekuwa tu vizuri, lakini wanaona sikuwa vizuri.
Mhm.
So niliporudi kule kijijini, mwaka unaelekea kuisha.
Mhm.
So form 2 yote karibu sijasoma.
Ulipotea.
So ikabidi babangu mzazi tujikakamue pale, ananibeba kwa baiskeli yake tukitafuta shule kule kijijini. Sasa Akili yangu kidogo imeswitch from education kidogo, but najaribu tena
Ushajua kushikashika pesa sasa, 200, 300.
nishajua ujanja ujanja za hapa pale. Mwishowe tena tukafanikiwa kupata mfadhili mwingine, another mwalimu mkuu wa shule huko Makueni, inaitwa Kiangine Secondary School. Akanichukua sababu nilijiprove, nikamwelezea, nikamwambia mimi ni kijana mzuri, KCPE results zangu zipo, nilikuwa nimepita. Akanipatia nafasi nyingine, nikarudi shule. Yes.
Nini umerudisha Kiangini hadi kufikia sasa?
Kwanza nilipomaliza chuo kikuu, nilipokuwa join chuo kikuu, ule wakati kuna likizo ambayo inaitwa long holiday, the first thing I did, nilienda pale kufunza.
Kwa hiyo
Yes. Mimi ni mwalimu wa hesabu na science. Wanafunzi wangu wananitazama leo na wote ni successful. I produced A's in my class.
Umefunza kwa miaka mingapi?
No, hiyo time ilikuwa tu hustle ile ya kuna hiyo system ilikuwa, that is the point.
BOM na BOG hizi.
Yeah. So tulikuwa tunafunga shule long holiday, tunaenda kule, tunapewa nafasi those 3 4 months tunafunza. So I can say nilifunza miaka kama mbili tatu.
Unadhani nani alikuwa anafunza? MCA Tricky ama Francis Munyao?
No, huo wakati Tricky hajazaliwa, kumbuka. Huo wakati ni Francis Munyao.
Lakini unajua ule ucheshi huwa uko ndani yako hata
Oh, nakuelewa. Oh. I think tulikuwa tunafunza tukiwa wawili. And no wonder the wanafunzi tulikuwa tuna connect na wao. Number one, I was young. Number two, nina integrate masomo na relatable fun moments and all that.
Na maisha.
So unajua wanafunzi wanapenda mwalimu mcheshi sana. I was still that kind of funny teacher.
Manake hesabu saa nyingine hesabati wengine zinakuwa ngumu ikiwa utazi serious sana.
Yes. Hisabati inakuwa ngumu, serious. So na dilute kidogo hapa na pale, na wapea joke mbili tatu hivi tuna move.
Ndio. Umerudi Kiangini.
Kiangine.
Sasa tutoke Kiangini hadi katika chuo kikuu.
Nikapita mtihani wangu. Story yangu ni refu.
Bila shaka tuko hapa kusikia story yako leo.
Baada ya Kiangini, nilipokuwa pale Kiangini ilikuwa ile shule ya kule mashinani. Mi ni mjuaji. Nikakaa hivi nikiwa form 3, mid of form 3. Nikaangalia hivi nikaona hapa Kiangini nikimalizia hapa sitapata ile grade nataka. So unajua shule za huko capacity yao na icompare na ile ya huku. So what I did miraculously, niliomba nauli huyo mwalimu mkuu, nikaingia basi, nikakuja kwa ile shule ambayo tuliambiwa scholarship imeisha, nikarudi pale, nikaomba kupatana na director, nikapatana na yeye, nikajieleza kama mwanafunzi mpya. Nikamwambia nimesikia sifa za shule yako, nimesikia unasaidia wale wanafunzi ambao ni wa bright. Nikampatia result slip zangu za ile shule ya Kiangini. Huko unajua mitihani ni rahisi rahisi, nilikuwa naokota A's tu. Akaangalia hivi. Do you know what he did? Alisema huyu mwanafunzi aadmitiwe immediately. Hata sikurudi kule.
Ukurudi tena.
Huyo mfadhili akanitafutia uniform pale, nikavaa, nikaadmitiwa hiyo shule tena, lakini kama mwanafunzi mpya. Huyu director hajui kama nimetoka pale. Nikapewa new admission number after a year.
Mwaka mmoja baadaye admission mpya.
Mwaka mmoja baadaye nikarudi pale. So nilimalizia form 4 ile shule ya pale Masai, kama sponsored student. Nikapita mtihani wangu.
Siku yako ya kwanza chuoni KU ilikuwa vipi?
Ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya. Suleiman, maisha yangu ni kama movie. I don't know. Iko na scenes zingine hata mimi mwenyewe nazikumbukanga na shangaa. I remember tuki report KU, it was the first double intake. No, it was a time of double intakes. I think kuna miaka double intakes ilifanyika.
Ilikuwa zinachukuliwa nyingi nyingi.
Double intake inamaanisha wanafunzi wa KCSE mbili wanachukuliwa the same time. So the competition was so wanafunzi ni wengi, so the university is overwhelmed.
Hai.
So kama hapo hauna the list, wanakupeanga list ya documents and what the requirements. Lazima ulipe fees kiwango hiki, lazima ukuwe na birth certificate, school leaving, KCSE and all that. Mwaka wangu sikuwa na documents za high school yetu. Kisa na maana, tulipokuwa form 4 tulichoma shule. Ilikuwa ile misimu ya shule kuchoma ovyo ovyo. Tulipochoma shule, it's a private school.
Na mkachoma.
Mwenye shule walichoma. Although jina langu lilikuwa pale kwa wali lakini si
Mbona umejitoa haraka kwa walichoma?
mimi nilikuwa form 4 bwana. Mimi I was busy, a busy student, but Mtego wa panya uliingia waliokuwemo na wasiokuwemo. So tulipoadhibiwa na ile damage fees, ili affect kila mtu mpaka the sponsored ones.
Kabisa, ndio.
The owner was very mad. So mimi ambaye sikuweza kuraise hata 2,000 kama school fee, tukawekewa ada ya sijui ilikuwa pesa ngapi, ilikuwa pesa mingi, around, I don't know, ni 20,000 ama ni 30,000.
20,000 wakati huu ulikuwa bado ni kiwango kikubwa sana.
20,000 ilikuwa pesa mingi ukinitamkia 20,000 that time tulikuwa tunashangaa hii ni nini. So that kind of damage fee ikakuwa kama arrears. So you couldn't collect your documents until you clear. They didn't care whether you were sponsored ama ulikuwa sawa.
20,000. Enda kijijini kwenu kachange.
Ukachanga. So kufika kijijini, 20,000 hata sikuwa naambia wazazi wangu hizo story. Ati tu, sasa unawaambia watoe wapi? So that is what made me nikijoin KU sikuwa na documents. Apart from documents sikuwa na shilingi hata moja.
Ya school fees.
Na tunafaa tulipe. Kuna ile kiwango cha chini kabisa lazima ulipe ndo at least lazima upate accommodation and all that.
Asilimia 75, 35 hapo.
So niko pale Kenyatta University. No, before that nikatembea ofisi ya KNEC hapa Nairobi. I was very courageous, by the way. Nikatembea kule kwa ofisi ya Paul Wasanga. He was the yeye ndo alikuwa anafanya hiyo.
Sio.
Nikasema nataka kumuona huyu Paul Wasanga. Nikauliza, kijana mdogo, are you mad? Unataka kumuona? Nikamwambia mimi nahitaji provisional results ndo niweze kujoin university. And it's true, it happens. Kwa wale wanafunzi ambao documents zako zimeholdiwa kwa shule, you can walk to the KNEC offices upewe provisional results zenye si original. Na nikazipata. Nikapata hiyo imestampiwa, at least niko na documents provisional. But sasa sina bank slip ya kuadmitiwa. So niko pale KU, laini tumepanga, laini ni refu, imepangwa mpaka main gate. So unapanga laini the whole day. You can imagine queuing for a whole day, then ukifika pale mbele urejectiwe. But I was there in the midst of that queue, praying to God without all the documents. Nimepanga laini hapo hivyo na niko sure hata the boxes that I should tick hata sina nusu.
Pesa hauna.
A miracle happened. I will never forget that gentleman. When I got to the table, the first thing nilimwambia ni, before uchukue documents zangu, jua sina zote. Sina bank slip. Kuna documents sina originals. Kuna hiyo certificate zilifaa uonyeshe original ndio umeelewa.
Ndio kuadmit eh.
Akaniangalia hivi. I think that time machozi alikuwa ananidondoka. I think so. I don't remember well, but I think so because that guy was really touched. He has served thousands of students. Na wengi walikuwa wanarejectiwa. Ukifika pale na story, anaambiwa pole, kindly wacha tuserve ambao wako na nini, wako ready and all that.
Uko ready.
Remember that time you've traveled from Makueni. So ukirejectiwa, safari ya kurudi tena ukarudi tena
Safari ndefu.
ndefu sana. That guy looked at me, I don't know what came to his mind. Akaniambia leta. He ticked all of them, then kwa finance akaweka star, kuna note aliandika sijui wapi hapo, akaniadmit, then akaniatachia hapo, then akaniambia next week kuja kwa ofisi yangu room 112. I will never remember that room. We know how to sort this issue ya nini. I got admitted in KU. The rest is a story now. The rest was the normal hustle ya comrades sasa. Uko KU, sina mahali pa kukaa, sina hata shilingi ya kukula, sina hata rafiki. I don't know kama unanielewa. But so long as niko KU, nilikuwa na feel niko sawa.
Bora wewe uko na admission, uko sawa kabisa.
Mimi nilikuwa niko fit. Mimi siwezi lala njaa.
Sasa uliendaje kwenye mabweni yale uende angalau upate pa kulala, ama yeye alikufanyia kila kitu ikawa tayari kwamba unaweza umepata mahali pa kuishi?
Kuna kitu university inaitwa kupirate. You have to learn through the hard way.
Unapahireti na wewe ndo first year, first day.
Yes, in fact, no, the first day nililala nje ya science complex, inaitwa hivyo. Hapo mahali tu I was not by this story I'm telling, sio mimi peke yangu nilikuwa napitia. Kulikuwa na wengine wengi ambao tuko the same situation. In fact, the first friend I made tulipatana kwa hiyo situation. I remember it was raining. Tukiwa nje ya hiyo complex, tumekaa tu hapo tumeng'edha tu. Tukaambia niaje bro, niaje bro, tukajua naye. Pia wewe kana kuumania, pia mimi kana niumania. So nilipokuwa naona wengine and then kumbuka bro, nilikuwa nisha kuwa hardened hapa town. So hakuna kitu ilikuwa inanishtua mimi.
Ndio. Uko ushalala nje mara kadhaa.
Kwanza mimi nikiwa KU nilikuwa naona, mimi niko fiti bana. Mimi kulala hapa kwa hii kona ni kitu ndogo. So many students up to date, Suleiman.
They go through that even today. And si shida ya siku moja, wiki moja haiwezi fanya ukufe bana. Those are normal issues.
Kabla tuende kwenye mapumziko, nikutoe kwenye kisa chako nikuregeshe katika maisha ya sasa.
Yes.
Ni nini unachorudi Makueni unajihisi kwamba kuna kitu bado hakijafikiwa kile ambacho wewe ungetamani kifikiwe? Licha kama sasa hivi tumemsikia Rigathi Gachagua akisema pesa nyingi zimepeanwa katika kaunti, lakini bado kaunti ukiziangalia kuna zile ambazo ziko vile vile. Kipi kimebadilika kwenu na kipi bado unakijutia mpaka leo licha ya pesa ambazo zimekuwepo kwa miaka 13 ama kwenye
Okay. Naporudi Makueni, kitu ambacho bado kinanisikitisha ni ile hali ambayo nilikuwa nayo ya mwanafunzi ambaye ako na uwezo wa kwenda mbali, lakini environment imemkazia, ile ya school condition, mwanafunzi kukosa basics kama chakula akienda shuleni. Imagine those issues are still there up to date. Leo hii hata ile shule ambayo nilikuwa nasoma ni shida ambayo huwezi tatua kama mwanadamu. Mimi mwenyewe sina uwezo, sababu you can't feed everybody.
Everyone.
I have not that capacity. But it pains me wakati ambapo nina walimu wakuu ambao ni marafiki zangu, wananipigia simu wananiambia enrollment imeenda chini, hao wanafunzi hawakuli nyumbani, na wakati ambapo free public school lunch ilikatizwa wakaacha kwenda shuleni sababu there is no motivation. Those are young kids. They remember hakuna uji shuleni, si afadhali nikae nyumbani nihisi njaa nikiwa hapa. That is one thing that really pains me, especially the public primary schools huko ushago kwetu Makueni. Njaa Makueni, I will say it. Njaa Makueni bro, it's unknown.
Kuna kiangazi saizi.
Sio saizi, every time. Every time, because chakula ambacho kinazalishwa kule, it's not enough. Chakula kikizalishwa in a family, it cannot sustain them even for 3 months. So you can imagine these kids, wakati wetu at least tulikuwa tunaletewa relief foods tukiwa shuleni. So uko na motivation. Mpaka hata ukiamka asubuhi unajua at least shuleni nitapata ile mkebe angalau ya chakula nishibe.
Ile unga ya yellow.
Yes. Imagine sahi hakuna those kind of foods. Those kids go through I don't know what. Sometimes najaribu kusaidia na mwalimu mkuu, tunachanga, namwambia enda chukua unga pale, enda wapikiwe uji ya saa. But for how long can you sustain those programs? Sometimes I reach out to my friends, yule philanthropist, how tunaangaliana na walimu tunasema tununue what is most common. What I do, small small things I do, especially during exam time. During exam time, nikienda kule nyumbani, yale mashule ambayo niko na connection na yao, at least na make sure wanafunzi wote at least wako na penseli, wako na the basics za mtihani, na kama kuna chakula tunaweza pata during the exams, the one week, tuna sacrifice hiyo pesa, wanapata hiyo lunch, wanakula. Uliniuliza ni nini ambacho nikienda kule bado napata is pressing, and that is the most pressing issue I can say.
Asante. Yes. Ni MCA Tricky, Tricky sana. Tarudi sasa kuja kuingia katika sanaa. Amekuwa kwa kiwango gani katika sanaa yake toka alipoanza mpaka sasa hivi? Nimrudishe pia katika wakati wa COVID, manake hapo ndipo wengi walitamauka, matumaini yaliisha, lakini tutakaporudi tutakuja kujua yeye alisurvive vipi, wenyewe wanasema wakati huo wa COVID. Siende mbali mtazamaji.
I've got a plan to handle mishaps like a boss. So even when things get out of control, I'm always in the driver's seat.
ICEA Lion has a plan for everyone. ICEA Lion, what's your plan?
Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life, Ikotun.
Everybody telling me to. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to.
Go, go, shorty. We gon' party like it's your birthday. Go, go.
Desperado, many, many, Mamiko, Balotelli, ladies taking me.
DJ Tatua, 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 Tatua.
National gospel music videos, exclusive interviews with your favorite artists and Christian creatives, gospel news from around the globe, voices from across our nation on Street Vibes. And because we believe in freshness, new music from uprising gospel ministers, and not forgetting our top 5 countdown. Catch Gospel Full 100 every Sunday from 7 to 9, only on your number one entertainment station, KTN. Remember, nothing more, nothing less. We keep it Gospel Full 100.
Kama kawa nitakupa.
Bila shaka karibu katika sehemu ya tatu na tunaingia katika sehemu ya pili ya mahojiano ambapo tunazidi kumfahamu zaidi MCA Tricky, Tricky sana. Vipi Tricky sana MCA Tricky ilivyokuja? Nakwambia sasa hivi ukamwita jina lake la kitambulisho unaweza ita kama mara 3, 4, 5 ndo akumbuke kwamba ni mimi ndio naitwa, kwa sababu inayomweka mjini na kumpatia angalau mahali pa kulala ni MCA Tricky. Kwa hivyo MCA Tricky kwake inakuja haraka zaidi kwenye mawazo yake na masikio yake unapomuita. Unapoitwa MCA Tricky inakufurahisha kwa kiwango gani?
MCA Tricky. Hii inanibamba mbaya. MCA Tricky inanibamba mbaya because I think it was my game changer, let me call it that. MCA Tricky. Tricky ndo wa kwanza. MCA alikuja wakati na join Churchill Show.
Churchill Show umejoin mwaka gani?
Churchill Show nimejoin miaka 10 iliyopita. In fact, mwaka huu nitakuwa na special stand up comedy event ya kusherekea 10 years anniversary. Nilijoin mwaka wa 2016 March.
Wanapoingia katika Churchill Show huwa kuna changamoto nyingi sana.
Sana.
Unafika pale unapata kwamba unapatana na Sugar Boy, unaona ni mkali sana, yani mpaka
Sana. Alikuwa anajiita maji moto wakati ule. Maji moto lakini ni mbaridi.
unapatana na Sugar Boy.
Maji moto.
Ukijaribu kwenda hivi unamwona maji moto amepiga.
Maji moto. Kujoin Churchill Show, I can confirm that is one of the hardest. Huo ndo mtihani mgumu kabisa unaweza patana nao maishani mwako. Sababu pale the platform, it was big that time during recruitments that it could attract even thousands of interested talents. You can imagine competing against other talents. Na tofauti ya hiyo na other interviews ni kwamba hapa hakuna kuleta makaratasi. Wajua hapa KTN mkitaka host kama wewe, the first thing HR ataangalia makaratasi, afanye kitu inaitwa
Angalie shortlisting ndio.
shortlisting. Hapo hamna makaratasi. Whether you are a professor, whether wewe ni chokora, whether wewe ni mwalimu, what you want is talent. So mnapangishwa laini. Every audition, it was every Tuesday. Laini iko na majamaa kama 300 hivi. Na wale majamaa tulikuwa tunawaita meza sababu walikuwa wanakaa kwa meza. So tukawapa hiyo jina ya meza. The creative ambao wanafaa wasikize nyote with your nonsense, with your jokes zenu, mnachekeshananga huko kanisani kwenu, sijui nini. Mko hapo mmepanga laini, unafika pale kwa sababu watu ni wengi and they need to do the interview or the shortlisting.
Ndio.
So ukifika pale mbele, ukihata the first like 10 seconds, ulikuwa unaambiwa tu next, next, next. Unaenda hiyo hiyo, kuna majamaa walipiga hizo nini for like even 3 years. Yes.
Miaka 3 nakuja audition na uchukuliwe.
Yes. Mpaka uelewe ni nini wanataka. Most of the times hawako wanakuambia nini wanataka because mko wengi. Until ukue unaonyesha uko na potential, ndio sasa waanze kukugroom. Because of course watu walikuwa wengi.
Ulipiga mara ngapi?
Mimi kitu ilinisaidia ni moja, Yeri. Nilipokuwa KU huko ndo nilijenga my foundation ya usanii. Si kuanzia scratch Churchill Show. So nikiwa pale KU already nilikuwa najua comedy ni nini. Na KU, of course, our comrades, they are the hardest audience to impress. So hao walikuwa wameshani
Washakunoa kweli kweli.
Washaninoa noa. So sikuwa nimeelewa vizuri, but at least I had a clue.
Na unajua tukirudi KU ndio imezaa kina huyu Churchill na hawa wengine ambao walikuwepo hapo, kina KJ.
Kenyatta University Traveling Theatre, the biggest theater that has ever happened in this country, from Kenyatta University, ndio mama mzazi wa talanta karibia 70% that you see in the scene of comedy in this country. From the pioneers, the Ridiculous, hao ndo pioneers.
Walter Mong'are. Ndio.
Walter Mong'are, Nyambane, KJ, Mheshimiwa Tony Njuguna.
Ndio.
So wale, na unajua wale maGen Z hawajui hao majamaa. Hawajui hata hizi vitu wanafanya akina KJ walifanya huko 1999.
Kabisa.
Walipoanzisha ikakuwa ni kama kupeana baton. Wao wakigrow wanaenda kwa industry wanapea wengine. Oh, so the generations were like successive layers.
Mwendelezo fulani.
Akina Tony wakamaliza wakakuwa successful. They gave it back to watu kama kina Mbuvi Mungala, the likes of Daddy Mato, the likes of Alex Mathenge, the likes of Alibaba. You understand all those names I'm mentioning, wote wako kwa industry. Then ikakuja kwa generation ya kina Silipi David, comedian YY, Karis comedian, all those people are born in KU. Then tukakuja generation yetu MCA Tricky, tukatoka CS pia sisi tukaingia generation ya kina Mitch comedian yule Makwaka na acting na yeye and all that, akina Austin Muigai, the guys who are doing content now. There are so many talents ambazo zimekuwa brewed pale KU.
Naam.
Yes.
Ukizungumzia hivyo nimeona skit zako hewani zikiwa zipo hewani. Nitakurudisha Churchill Show pia baadaye, lakini content sasa hivi iko sana digital.
Safi, safi.
TikTok, Instagram, YouTube. Nimekuona na jamaa fulani akiwa askari, mara nyingine ana act kama askari, mara Mkamba. Umekuwa naye sana. Pia nimekuona pia ukifanya kazi na huyu msanii, mbona jina lake limenitoka, Dogo Richi, pia umefanya naye kazi kwa Dogo Chali, Dogo Chali, Dogo Chali kwa wakati fulani.
No. Dogo Chali, Dogo Chali, Dogo Chali.
Imebadilisha vipi game hususan TikTok na digital content creation?
The transition ilianza kuhappen proper before Corona. When stage work, stand-up comedy was, for me, hiyo ndo ilikuwa the real deal wakati tulipokuwa Churchill Show. Either stand-up comedy or TV. TV ni zile vipindi ambavyo zilikuwa zinapeperushwa ambazo zilikuwa na wale magwiji. Wakati ule mtandao huku umefunguka vizuri. So tulikuwa tunaingia tukitest. We didn't even know how to create the content. But pole pole tukaanza ku encroach that environment before Corona. Pole pole. That's when people started embracing our content kule kwa mtandao. Mimi nilianza before Corona. That's when I started doing the series, na shoot huko mtaani tu najibamba, but sikuwa naelewa vizuri what I was doing until after like several months nikaanza kuona ikireflect kwa YouTube AdSense, ile YouTube pesa.
Pesa.
That time, of course, I will compare it to now. YouTube hiyo time tulikuwa tunalipwa poa sana. When I saw money pale YouTube, sasa ndo nikaanza kuichukulia professionally sasa. Nikiingia nilikuwa naingia for fun. But when niliona pesa ndo
Imekubidi invest kwa kiwango gani?
nikaweka structures. In fact, before Corona, nikaweka hata after ofisi, nikakuwa na production house that time. So nikaanza kushoot hizo content in a professional way, ndio juu nilikuwa naona ina reflect hapa, because hiyo pesa tulikuwa tunatengeneza, it was enough to sustain us and even more. Then came Corona. Mambo ya stage pia TV ikapungua, because not TV, I mean hizo kuenda kushoot huko nje ikapungua, hizi professional shoots.
Kutangamana na watu wengi mahali.
Kutangamana na watu wengi ikapunguza. So ikabidi sasa ni simu and kind of freestyle, freelancing ikafunguka sasa, ikalipuka, and everyone sasa akaenda kwa screen ya simu yake. And that's when now the game changed. The game changed from that kind of really structured and stiff kind of content creation ikakuwa more flexible and anybody can do it anytime, anywhere they want.
Hii imeleta ushindani kwa kiwango gani? Maanake sasa hivi ukiingia unampata Mbalamwezi huku, ukitoka huku unampata mwingine.
Napata jua baridi hapa.
Katumbe Katumbe tena huyo anameza misumari, sijui nani huyo anapiga pinja.
Wengine
Suleiman. Comparing the two eras, kuna advantages na disadvantages. Advantages is that at least everybody has a chance. That is advantage. Everybody has a chance. Unlike kitambo. Kitambo, before ufike level fulani, you had to work hard for it. Kitambo, building a brand was not a one day thing. Ati unaamka hivi, alafu ati watu wanakujua, no.
Ushaitwa Mbinjaman, umejulikana tayari umesonga.
No. The audience was very proper. Audience ilikuwa inakwambia wacha ujinga wewe. Can you go and work hard and do something? But nowadays, now anybody has a chance to showcase what they have. That is the only advantage that we have. And again, also, at least majamaa wako na platform wanaweza tengeneza shilingi mbili tatu. But now here comes the disadvantage that I see. The disadvantage is we have flooded the mediocrity. That's a fact. Tumeiflood sana. But now you can't control it, unfortunately.
Yeah, wezi.
But we have flooded the mediocrity. What do I mean? Content creation, whatever content, whether it's dancing, whether it's comedy, whether it's acting, whether it's satire, whether it's what, it is supposed to be professional. Underline supposed. But we cancelled that supposed. So ikakuwa kama we Yeri, you are a profession of acting. Mimi naweza amka asubuhi na ni kuoverlap na mediocrity, na mimi ni trend kukuliko. Yes.
Brufen sasa ina trend.
Ah, Brufen is good because ilifanywa vizuri na very good acting thing. Yeah, Mamito aliitoa vizuri, hiyo ilikuwa poa kabisa. That one is tick. Brufen is trending. What I mean is everybody is a dancer nowadays. Everybody is a comedian. Unaona tu mama mboga fulani tu ameshika simu hivi anaanza kutuchekesha tu without even considering the limits. Everybody is a prankster nowadays. And I want to talk about hiyo story ya prankster. Manze kuna content zingine zinafanywa and then the content creator confuses the views with nitaisemaje? Unaona uko na views mingi, unafikiria now that is what you're supposed to do. So unaendelea na hiyo kitu. Ujui watu wanaona juu unafanya the wrong thing. Unapata msee kwa street ana prank mtoto mdogo wa 8 years na panga. I don't know kama unanielewa. Unavunja hizo ethics of, unapita mipaka.
Content creation, yani hailengi watu ambao unataka kuwalenga zaidi.
Yes. Unapata jamaa anafanya prankster ya mama amevunjika mguu, amewekwa ile chuma, alafu anamlipulia baruti ndo ajaribu kukimbia, then upload, then wase wakimpea views anasema yes, sasa nitaendelea kufanya hivyo.
Chuma cha anamshtua. Ajaribu kukimbia.
Hajui.
Ziko unethical.
Thank you. So that is the most one of the disadvantages of this kind of blow up ya this content creation. Aina wasee bado these young guys who are encroaching that space, I think they are not careful enough to have limits and know that content creation inafaa iko na ethics. Lazima pia uangalie structures.
Je, unadhani tuko katika ile enzi ya kwamba tuko kwa ile wazungu wanasema tuko kwa viewer craze, bora tu unapata numbers tu viewers, hautaki kujali, bora bora imesonga.
That is the point. Hautaki kujali wewe. Wewe hata Yeri hata apasuke kichwa, bora nimepata views. That's why in Kenya nowadays, if you happen to be in an accident, road accident, and there are casualties, those guys who will get to the scene first will record and upload before thinking of helping you.
Bora utatrend zaidi. Kabisa.
So that's where we are, which is a bit, to me, but unfortunately, you can't control it.
Inaleta mfano IShowSpeed amekuwa nchini Kenya juzi tu kwa siku mbili.
Yes.
Content yake inaonyesha maudhui gani mpaka anapowasha tu kwenye simu yake na kamera na inapowashwa
Kwenye simu na abweke. Woo, woo.
na kwambia usilete green apple kwenye channel yake.
Usilete, alipewa green apple kule Egypt.
Akatoroka.
Anyway.
IShowSpeed anapokuja Kenya anatuonesha tunafaa kukua kwa kiwango gani, na yeye content yake ameipanua kwa kiwango kipi ambacho tunafaa kusoma kwake.
Okay. Very good. IShowSpeed ni mfano bora wa how a content creator should sit back and structure their brand.
Had to go and study him a bit. Unajua IShowSpeed ni wa Gen Z, so sisi wazee wazee kitambo. No, nilikuwa namjua by the time anakam. But before even akuje, I had to go and study.
Ndio.
Of course I have to study, study and learn. IShowSpeed, do you know that akianza, alianza kama gamer, ule wa kugame, akistream ya wasee akigame. So I think akianza pia yeye ni kama hakuwa amerealize anaanza nini. He was not
Was not sure.
He was not sure what he's doing. He was just having fun. Then akaendelea kidogo, akaanza kuwa fanatic wa global icons kama Ronaldo, akaanza kujiposition na global kind of events, akistream for fun.
Icons kama Ronaldo.
I don't think kama alikuwa nafikiri, si umesikia story yake alifukuzwa na mamake? Because I think mamake aliangalia hiyo akasema huyu ni kijana tu anajibamba bamba hapa, hakuna kitu anafanya. But then it came a time.
Nilikuwa naangalia 2013 alikuwa na $0.
Yes.
Saizi amempita paka Khaby yule Msenegalese, yule Msenegal wa Italy, ya Msenegalese wa Italy yule ambaye haongei kitu, amempita paka kwa kipato chake cha hela sasa hivi.
Yes. Yule wa France yule. Italy ama? Yule wa hivi. Yes. Yeah. That's where I'm getting according to my study.
Bila shaka.
So IShowSpeed akaanza kufanya streaming za chaos. Good chaos. Good chaos, not bad ones. Chaos ni ako tu kwa streets and then he's so just for attention and the energetic guy, and then guys were at first walikuwa wanashindwa, huyu boy anajaribu nini?
Mara ame backflip.
What is he doing? What is he doing? What is he doing? Anaenda kwa building fulani 10 meters, anataka kufanya ile backflip flip yake, all those kind of streams.
Backflip.
Then the chaos zinaanza kuwa na attention, numbers, numbers. Then Speed got to a point sasa akaketi chini akasema, "Ah, why can't I organize this chaos into some structures?" That's a game changer.
Structured chaos.
Hapo ndo Speed sasa ali structured chaos. Mi naweza sema Speed hiyo ndo brand yake. Structured chaos with inspirations. Let me tell you inspiration yenye mi huona kwa Speed yenye anaweza pea vijana wadogo. Inspiration number one ni Speed portrays that character of a daring personality. Ule msee atakuja akanyage hapa na anataka kuruka hii TV sijui aende huko. It might be a simple thing, but to him it's a symbolic act ya kuonyesha msee whatever you believe in, you can achieve.
Go for it.
Speed anaenda sijui wapi huko kwa Simba, anaanza kubwekea Simba. It's a symbolic act. Wengi wanaonanga hiyo tu kitu, but to him I know his brand is all about showing young people that once you dream of something and you trust in yourself, you can achieve it. And that is what Speed is doing today wakati alipokuja Kenya.
Lakini unaona kuna wale ambao walikuwa wanahisi kwamba mbona tumempatia attention kubwa sana wakati sisi pia tunao brands zetu.
Oh, your attention. Sisi wazee wetu, wazee walikasirika, wewe wazee wanashangaa huyu kijana anafanya nini huku huyu? Anafanya nini huyu Speed huyu? Mnashinda kuangalia kwa simu. Speed.
Speed ya nini?
Hii ni speed ya nini? Anafanya nini? Amesomea nini huyu? Speed deserves that attention because he has worked for it. Speed did not start last year.
Ndio.
Speed started way back when nobody knew who Speed is.
Kabisa.
Umeniget? He deserves that kind of attention. For me, Speed coming to Kenya was a very nice thing to our young content creators. However,
Ulifanya bidii kumwona?
No, mimi singefanya bidii. Mimi ni mzee jamani. Sina nguvu ya kukimbia huko KICC.
Huna nguvu ya kukimbizana naye.
Sintamuona tu hapa. When I want to see him, sinamuona tu. Wacha wale wamkimbize wale. Speed kukuja Kenya na kutour Africa. That was one iconic kind of stamp that he had. Number one, he showed the world that the power that you are hosting inside yourself can reach every corner of the world if you just trust in that power. That is what he was communicating. That is what Speed is communicating. That however young you might be, however disadvantaged you might be, whether you are black or white, short or tall, dark or what, boss, whatever potential you have in you, you can get that effect and impact every corner of the world.
Tall.
So his tour across Africa, si alitoka Europe, and he's touring the whole globe, shows you that his effect ama influence inakata across the globe, and that is what he is communicating. Irregardless of where you are born, irregardless of where you are raised, irregardless of how disadvantaged you were. Juu Speed alianza chini.
Yeah.
Yes.
Umekuwa katika ziara za mataifa ya nje pia wewe. Nimekuona ukizuru mpaka Uingereza. Stand up comedy unapoenda kule nje inapokewa kwa kiwango gani? Inalipa?
Stand up comedy, swali lako nitalijibu in two ways. Number one, kule nje, zile nchi ambazo nimetembea, talent is structured unlike our country. So it pays. To answer you, it pays a lot. It's a profession like another.
Ndio.
Like being a doctor, being a lawyer, being a teacher, it pays because it has structures. Those guys are well protected by the government policies. Wale majamaa wako na ukiangalia nchi yao inatambua usanii kama profession. Kwa mfano, kule UK nilipotembea kule, I visited some comedy clubs. Comedy clubs, utapata it's a serious production house kama hapa. A comedy club ni wakati ambapo comedians come to perform, let's say twice in a week, and there are structures. Structures to mean what? Huyu comedian ategemei, is not a gamble like huku. Huku nikiweka show pale Expressway ni gamble ya kutanyesha watu wakose kukuja ama kutakuwa na maandamano niungue. Unlike huko kuna
Na ushakodisha.
structures mean what? That the hall that you are booking ni ya serikali, so in case of any damages you cost share. Umeniget? Ama wanakupea grant ama hiyo relief ama incentive. Structure ni kumaanisha wakati nimeenda kuperform pale niko na a guaranteed fee, pay. Even from the government kuna pesa ambazo za kusupport talent. Unasikianga huku Kenya ati during budget ati creative wanaitanga aje huku kwetu?
Creative industry.
Kuna kajina no, kuna kajina walituundia katamu sana kenye wao ndo wanatumianga tu. Wanakaitanga talanta ama ni nini?
Kuna talanta pia.
No, hii ya creative, a creative economy.
Creative economy ya.
Nasikia creative economy imetengewa 16 billion. But ikishatamkwa kwa hiyo paper, that 16 billion will never reach to MCA Tricky, it will never reach to content creators, it will never reach anywhere because they are not structures.
Na mumechangia GDP kwa 5%.
Tunachangianga tu, but wao hawachangiangi back. Tell me how. Tell me one way yenye ushaiona content creator hapa Kenya amesaidika na structures za serikali. Nipe moja.
Sijaona, kwa sababu pia kuna wakati kulikuwa kuingiza vifaa hivi vya kufanyia filamu vilikuwa bei rahisi, lakini sasa hivi ushuru umerudishwa tena juu katika kama vile kamera.
Zimepandishwa? Yes. Badala ya watupunguzie ndio watu support the industry, wanaongeza.
Ndio pale sababu ya wewe kuwa mmoja wa wale mlikuwa mnalalamika wakati wa 2024
Vibaya sana. Mimi nalalamikanga vibaya sana because I think I have the right to kulalamika because we deserve to be part and parcel of the government's nini when they are dividing or they are sharing these taxes and shares because tunakuanga na budget.
Taxes, shares, revenues.
But sasa I think it's by design that the structures are not there and no one cares them to be there. Ndio tukiulizia pesa tunauliziwa tunawapea on what structures? But tukitaka, si kuna ministry ina handle hizi vitu?
Ndio. Ipo creative economy iko.
So hiyo ministry unaniambia imelemewa kabisa kukaa chini hivi na kustructure kitu yenye inaweza saidia content creators in one way or the other. Na sio pesa peke yake, even enforcing laws and policies.
Ndio.
Kwa mfano, a content creator in this country is not protected in any way. By protection I mean this: leo hii hata nikadhulumiwa ki copyright and all that, my government is not even there to, they don't care.
Copyright yako.
Boss, we enda huko ujisort huko na vitu zako. Of course it's my responsibility, yes, but kule majuu ujaribu kuinfringe rights, copyright za msanii mmoja hivi, nini zinapitia through him and government structures. Una deal na umeniget vitu clear. So tumelack hizo vitu mob, tumelack hizo vitu. Number two, we are also not protected against exploitation. Content creators, mimi mwenyewe nimekuwa kwa industry sana, naelewa wanaexploitiwa sana.
Rate card ama mtu aje akuambie tu nisaidie tu hii kazi.
Rate card, rate card, rate card, and also the agencies who handle these content creators wanakuanga in a very comfortable zone that they can exploit you whenever they want. How many cases have you seen out there?
Na and others, so many others zenye na utaiona mahali ofisi ya serikali na chip in kukusaidia.
Swali, umekuja mahali pazuri. Mtu atajiuliza ni kazi gani ya madharau umewahi itiwa ukakaa chini ukajiuliza kweli mimi?
Ya madharau, although ya madharau sio explain. Nishaitiwa event ya kwenda kubamba maboi wametairiwa huko Rift Valley. Serious not. Unajua huko kwao wanaifanya ile traditionally, ile ya kupeleka kwa mto jandoni.
Jandoni.
Alafu wakishamaliza sasa wanaitiwa watu kuwa wazee, wanawa encourage from all sides. So jamaa mmoja akaniambia, "Sasa wewe Tricky manzi, ama boys wakiendelea kupona tunataka kuita ukuje, wachangamshe changamshe, watairiwa, watairiwa."
So ni joke gani uliwapigia?
Sikwenda, naenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini?
Sasa si vijana wametairiwa, na wewe umeenda unafaa kuwapea jokes.
Bwana si wapone bwana, wakuje show. Wewe unaenda kuchekesha watairiwa bwana, wa nini sasa?
Unajua kuna mtu anasema uko sure ni MC Tricky uko studio kweli? Kabla tuende kwenye pumziko, tuwapatie Tricky sana moja alafu ndo tuende kwenye pumziko.
Kwani Tricky sana. Sina audience hapo, sijui ni audience.
Uko na Terry na Doti na Hassan Juma.
When you are performing comedy, you curate it towards your specific audience. Kama ni wazee unawapea za wazee. Kama ni wa, huyu ni mrembo?
Huyu ni mrembo.
Ah, kama ni mrembo unatafuta za warembo.
Mimi nataka uongee na Hassan Juma.
Hassan Juma. Hassan Juma ule mmoja ule.
Huyo huyo huyo.
O nimchekeshe. Hassan Juma kwanza tuma entry fee kwa simu ya Slim. Tuma fee ya kuperformiwa. Narudi na set. Narudi na set.
Bila shaka.
Bila shaka.
Aya, safi sana. Niko naye, tutakuja kumalizia katika dakika za lala salama, tutakuwa tunamalizia sasa kuangazia hatua zake. Je, kweli wazazi wake wanajihisi vipi? Manake kuna wakati mmoja ameonyesha bonge ya bungalow. Kwa hivyo uchekeshaji unalipa ama ni mikopo? Sasa hivi kijana anatafutwa kila mahali na auctioneers kwa sababu ya mikopo ya kujenga nyumba. Tutakuja kujua hayo yote baadaye. Usiende mbali mtazamaji. Jamvi la Burudani tukiangazia sanaa ya ucheshi. Je, ni wapi ambapo sanaa hii imekuwa na mapungufu ni yapi, na pia ni hatua zipi zimepigwa? Tumeona kwamba kumechipuka wasanii wengi kwenye mitandao ya kijamii katika TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, wote wamejaa maeneo hayo, kila mmoja akiwa na sehemu yake ambayo anatafuta angalau kupata riziki yake ya kila siku. Lakini je, upatikanaji huu wa riziki kulingana na Tricky sana, MCA Tricky anasema kwamba pia umeleta mtafaruku wa aina yake katika soko hili. Lakini mtafaruku huu unaweza kuzuiliwa vipi? Ni wao wenyewe waweze kujua ni wapi ambapo wanataka kufaulu zaidi. Lakini tuingie katika sehemu ya mwisho tukizidi kumjua MCA Tricky. Nataka niingie more personal kwake zaidi kuweza kumfahamu ili tuweze kukujua zaidi. Tricky, saizi ukajipata nyumbani peke yako, ni chakula gani utapika kwa haraka?
Chakula nyumbani.
Peke yako, nyumbani kwako peke yako.
Rice.
Kwa nini mchele?
Mambo madogo hayo, maji chemka, weka mchele, funika. Alafu unangoja.
Wanaume wengi mchele huwashinda kupika kwa sababu unatoka
No, vipimo. Vipimo vya maji versus mchele. 1:2 ratio.
1:2.
Simple. By the way, mpishi hodari Tricky hapa. 1:2 ratio for your rice. Itakuwa rahisi kupika.
Utaukula na nini ama utaula na nini mchele wako?
Mchele wangu nitaula na kwa friji hakuna kitu, ni Januari. Itabidi tatubana kanyama. Nyama nao sipendi juu iko na a lot of shenanigans kupika before even. Nitatuma na samaki ambaye amesha deep fryiwa, sababu huyo ni rahisi tu. Huyo ni rahisi kumu. Bas. Rice na fish. I like fish. I love fish. Samaki.
Samaki wa wapi? Wake unajua kuna watu wanakuambia tilapia ndio samaki wewe.
Tilapia, tilapia. Yes, tilapia.
Ni wapi ambapo ukajipata utatamani kutoroka? Watu wakikupata kwa ukiwa vipi, hutataka wakujue wewe uko hapo.
Ay, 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 ay. Sitataka watu wajue niko hapo.
Labda utakuwa umevaa nini nini hiyo utataka
Labda nikiwa uchi jameni. Sasa ukiwa tena public figure alafu tena uchi wangu ndo huu tena, sitataka jameni. Labda nimefumaniwa nikiwa uchi mahali.
Nitaaibika sana jamani. Sina hiyo, sina huo roho ngumu wangu.
Fumanizi ndio naloliogopa.
Fumanizi mbaya, especially for ukiwa brand. Fumanizi bwana. Watu wakikuona hivi stage wanaona tu fumanizi.
Umewahi panda stage siku moja na ukajikuta kwamba ulioyapanga yote yalibaki nyuma ya stage?
Sio yote, but baadhi. It's normal. Very normal. Baadhi, but sijawahi panda kabisa ati yote, but baadhi. Hata Churchill Show.
Ulijirecollect vipi mpaka ukarudi kwenye?
Lazima ukuwe mtricky. Mimi nikipanga set yangu na make sure hamtajua ni wapi kulikuwa na jokes na ni wapi hakukuwa na jokes. So hamtajua kama mimi ndo nitajua zimefail, nyinyi hamtajua. That's the strategy. The strategy yangu nikiwa stand up, nikiwa stage, napenda kupeana story. So na wakati nakupa story, wewe hujui mahali nimeweka.
Umeweka jokes na kweli.
So naweza kuwa nimeziweka na wewe ukose kuzipata na ukose kuelewa, lakini mahali pengine nitakuchekesha. So umenielewa? Una balance.
Ndio.
There are two types of, no, major types of stand up. Kuna punchlines na kuna storylines funny. Punchlines ni ile wakati nakupigia joke ya 20 seconds kuhusu mbwa. So hiyo joke ni hivyo tu, ikikosa kuchekesha watu watajua umehata. Unaenda the next topic kuhusu maandamano. Hiyo story ya maandamano ikiisha bila kuchekesha watu wanajua umehata. But now when you pick one story, ukiniangalia vizuri wakati nilikuwa stage nilikuwa na pick story moja at a day. Kama ni story ya kwenda parliament, ni parliament yote. So wakati ambapo niko na gaps amcheki, hamtaelewa ni wapi nilikuwa nimeweka jokes. That's the best way to cover hizo moments. Ni mbaya hizo moments ukiwa stage kama comedian. Tume crack joke alafu
Kimya.
unawaambia we joke ilikuwa hapo hapo kwa mbwa, sasa hapo ndio joke iko.
Alafu kimya. Watu wameingia kimya.
Kimya, inaweza kushtua. But it happens to all comedians.
Ushaingia stage ukaona kwamba hii ya leo nayo.
It is every time I'm getting on stage, anxiety lazima. Na sio mimi peke yangu. Nimewacha hata magwiji akina Kevin Hart wakihojiwa wanasema the same up to date, na wameperform for 30 years. Wanasema hata mimi nikiingia show anxiety juu, adrenaline mpaka uingie. Ukishapiga joke ya kwanza, kuna kitu kwa comedy, I don't know, kila comedian anajipanganga kivyake. Ukiingia stage, you must make sure the audience laughs in the first 10 seconds. Inaitangwa icebreaker. Once they laugh, relax. Hata wakitaka kungoja hiyo ingine for the next 1 minute two, haina shida. But the first thing you say on stage defines your whole show. Very important. Okay, sometimes you can have a comeback, but it is good to start with an icebreaker.
Kisa gani Nairobi ukikaa ukikikumbuka mpaka wa leo kinakufanya either hutaki kukirudia ama kinakufanya unaamka asubuhi uzidi kufukuza ndoto zako kando na kuishi Muthurwa?
Okisa, unasema kisa cha changamoto, eh? Sitaki
Changamoto au motisha? Kuna vile visa ambavyo ukikaa leo ukikumbuka unasema hii nitarudia tena kwa sababu ilinipatia msukumo fulani mpaka mahali fulani.
oh, fulani, oh, okay. Unataka ya msukumo ama yenye zote mbili?
Twende zote mbili.
Ile mbaya Nairobi. Acha niiseme tu initoke. Kuna wakati nilikuwa napiga sherehe sana. Sina kisa kimoja specific sababu ni vingi.
Umewekewa mchele.
Mchele tumewekewa.
Na ndio unavyoupenda na bado wakakuwekea.
No, lakini unajua sasa mimi uzuri wetu tukienda tunaendanga na mbogi. So ukikewa mchele mbogi iko. Kisa na nasema ni hiyo sherehe. Hiyo sherehe. Kuna msururu wa miaka fulani hapo nyuma nilikuwa sherehe. Sherehe inaweza kuteka, especially when you have pesa in your access.
Money.
Sio lazima mingi but hiyo. So when I remember that kind of nini, I think ni uzee pia inanisumbua. Nasema no, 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 no. No, no, no. It's time to focus ba. It's time to focus. Imagine wewe umelewa and then kesho yake uko mgonjwa, so you ask yourself,
Ni ugonjwa ama ni hangover?
hangover ni ugonjwa because the body is struggling to detoxify.
To start.
So I can say hiyo na nataka kuizungumzia, nimeichoose specifically because I know so many young men and even public figures are going through that. So, uko tu kwa sherehe inakuumiza financially na health yako na bado uachi.
So nafikiri hiyo kitu najiona ni kwa mjinga sana. Mbona unaona moto ndo ule na alafu unajipeleka pale unachomeka na bado uachi.
Lakini wanasema usipofika pale hutozipata zile gigs zingine ambazo watu wako kwenye hizo meza.
Hiyo inakuanga excuse ya walevi. Ati yo connections zinapatikana club. Mlevi akitaka kulewa anatumianga hata mtoto wake kulewa.
Ehe.
Mtoto wake ako na birthday, ah, mko wapi mazee, mtoto wangu ako na birthday, hebu ngoja nakuja na mzinga. Mlevi akitaka kulewa anatumianga excuse kama hizo. Ati za deals hupatikana club. No, that's a lie bana. Sisemi watu wasiende club, but kama inakuumiza hiyo ulevi, wachana nayo.
Dili yako poa kabisa ulitoa wapi?
Deal yangu poa kabisa. Go TV. Multi choice. Acha niseme tu hivyo.
MultiChoice.
Kupush mambo ya nini? Tu brand yangu na football ziko sawa. Si unanionanga nikisumbua mama?
Ndio hapo sasa nilikuwa nataka kuelekea, kwa sababu rangi unayoangalia nyuma yako naona ina maana gani? Rangi ambayo iko nyuma yako.
Ah. Blue is the color, blue is the color.
Kwa nini Chelsea?
Tangu nikuwe mtoto, sababu brother yangu mkubwa Manchester.
Lini?
So alipoanza kushabikia Manchester, of course hatuwezi enda pamoja. Nika choose Chelsea. Arsenal walikuwa wananikalia tu, watu hawako serious. So tukiwa wadogo hivi Manchester, oh, ikagrow tu. You know, fanatism inaanzanga kama jokes tu from young, then you develop an interest, you start carrying along all the feelings and the attitudes about what is happening and all that.
Kwa hivyo uhusiano wako na watu wa nduthi ni vipi? Unabebwanga sana bure?
Ah, we wacha bwana. Mnasema Chelsea ni ya watu wa nduthi.
Unabebwanga sana bure hapa mpaka sio Kimau, sio Kimau mpaka Mlolongo.
Mimi silipangi nduthi Nairobi bwana. Unakalia tu alafu unasema tu neno moja tu, Maresca. Alafu unanyamaza upewe story. Wewe unajua Maresca? We are proud of the Blues.
Unajua wanasema watu wa nduthi, watu wa taxi walikuwa na story nyingi sana.
Sana. Unampea tu cue na unanyamaza.
Ni story gani ya mtu wa nduthi ilikuacha umeshuka lakini ulitamani useme nifikishe pale mbele, hii story isikatike?
Watu wa nduthi wanakuwa na story. Hebu nikumbuke kama kuna moja nakumbuka ya jamaa wa nduthi. Jamaa wa nduthi, ni jamaa fulani alinibeba. Huyo hakuwa wa nduthi, alikuwa wa cab.
Hao ni tabia moja tu.
Then nilipoingia akaanza kunipa story ya wale ma celebrities wote amebeba. Then anafichua hadi siri zao. So nikajiuliza, so pia mimi leo ukipatana na mwingine utamwambia story za bali umepeleka tricky. So ananiambia, hey, hata last month nilibeba nani bwana, nikampeleka kwa Airbnb bwana. Hapo bwana akapatana na msichana mwingine bwana hapo, bwana huyu msichana alikuwa mrembo bwana. Hata nisawaibeba bwana. Anatoa siri zao zote. Jamaa wana story sana hapa jamaa wa taxi.
So hiyo inakufanya uweke baadhi ya siri zako ndani kwa kiwango gani?
Of course.
Hususan wengi siku hizi unaona familia zao wanazificha sana. Kwa nini labda kuchukua hatua kama hiyo?
Unlike tukipiga story pale nje ya hii TV, when you let your anything about you out into the media, ama media means e mainstream ama social media, that thing is like a blueprint. Hata 50 years to come, it will still be there. So you can imagine if you let out every bit of you out there. Of course, maisha haitakuweka hapo forever. Yatabadilika, obvious. Then in the next 30 years, Mungu akitujalia, you will not be that person you are today. But that thing that you let out will be referred to. Sijui kama unanielewa. So I'm always very careful on what I'm letting out there. Huku nje bro, watu ni wale, they don't care bro. You give them everything, they will use it to construct anything that they can use against you tomorrow. So the little you give them, the better. That's what I
Katika dunia ya leo ambayo ikitaka kukuangusha, niseme kwa mwalimu wako kama Churchill, imekuwa vigumu sana hata kujua mke wake ni nani, watoto wake ni nani, wanasomea wapi.
Mimi mwenyewe simjui. Mimi mwenyewe rafiki yake, lakini sijui familia yake. I think ni watoto tu nishipatana na yeye tu by chance. Sijui familia yake. Hata sijawahi enda kwake. But I admire that because Churchill sahi ametupea too little about his life that you can't even
Mumjue yeye tu kama Daniel Ndambuki ama Churchill hivyo.
Bas. If it is comedy and content kwa YouTube surrounding comedy, full stop. That's the best thing to do. Si unaona sahii sasa miaka yake imesonga. Hebu imagine alipokuwa anaanza hizo 20 years ago, alituonyesha hizo vitu zote, hizo zote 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 zingine unnecessary. Anyway, the point is try as much as possible tuonyeshe zile zenye ni constructive. Zile zenye ni overboard. Lenga, punguza.
Niruhusu nitoe mifano.
Toa mifano.
Kuna mwingine ukiangalia kama familia ya David Mathenge na familia yake.
Ule jamaa hana jina.
Kuanzia Nyakio mpaka mtoto wa mwisho bado tumeiona familia yake yeye. Unadhani kuna wakati unaweza kuitumia familia yako kwa sababu, lakini sidhani kama anatuonyesha kila kitu. Kuna vitu fulani anatuonyesha na vitu havipo vingine.
Lakini sitaki tumu discuss sana rafiki yangu, but umenotice alitufungia, the only thing ni tulijua tu Mathenge ameoana na wow.
Wow.
Then
Potelea hapo.
miaka yote, do you know that they have a career of 20 plus years?
Ndio.
So hiyo career yao yote we knew nothing else. But saa hii those guys are already washapita red line. Wao ni ma legends bwana. So even showing us their family at this point, they have already done a lot. Like hiyo na hata hawatuonyeshangi overboard, it is just a normal one.
Overboard, ndio.
A very respectful family content, very, si unaona? That family bit wakati umesha settle na iko sawa, I don't see any problem there. Hiyo iko sawa.
Ndio.
Hiyo iko fit. I think they do it, it's an inspiration. They also show us that kumbe mnaweza kuwa kwa hii industry mmeoana na bado you work manze. Yeah, it's an inspiration.
No, unapoonyesha watu mtu kama wewe umejenga nyumba kwa ajili ya wazazi wako, ni nini hasa unataka kueleza jamii?
Inspiration. I want to show them that unaweza, by the way, mimi nyumba yangu nilipost once na nilikuwa nataka kuachieve hiyo.
Ndio.
I don't vlog every day ati nikienda. Hata jana nilikuwa kule. I don't vlog every day because it's not a show off. Nataka nionyeshe hao mayang. Kuna mavijana wadogo pale nje wanakuanga wameaminia Tricky sana. Manze nikipata nao naambia, "Eh, manze Tricky umetoka far." Sasa nataka niwaonyeshe hiyo far nimetoka, nimefika wapi. Bits tu, not everything. So nikiwapostia nyumba nawaonyesha it is possible utoke hiyo far na ujenge mzazi wako nyumba kama hiyo, even better.
Masters imeisha ama bado?
Bado na hii hiyo kitu ni ngumu bana. Sijui mbona umeniuliza hiyo swali. Hiyo nayo ni ngumu. Hiyo nayo si jokes bana.
Kwa nini? Ugumu wake uko wapi? Naona ni vitu ambavyo wewe unavipenda kama saizi wewe ni mhandisi wa
Unaweza penda kitu lakini bado ikue ngumu. It needs a lot of concentration, work input ya kufanya masters, especially engineering is not a joke. Masters engineering is not a joke. You have to publish a thesis ya research umefanya ukavumbua ka kitu mpya yenye akajaivumbuliwa na anybody else in the world or develop.
Kama
Lazima udevelop concept mpya yenye hakuna msee mwingine ashidevelop. Hiyo kitu si rahisi.
Thesis yako na iko kwenye nini hasa saizi?
Thesis yangu iko kwa 3D printing, 3D print additive manufacturing inaitwa hivyo.
Kwa hivyo unataka kutengeza yale mashati ya
No, sitengenezi mashati. Nafanya research ya how we can commercialize water hyacinth ya Kenya. Unajua engineering is all about problem solving. Lazima utafute shida, we solve through engineering, through science.
Engineering.
So siwezi ieleza yote bwana, mtu anaweza chukua bwana akimbie naye bwana publish kabla nimalize.
Ndio kabisa.
But basically I'm working on that. Additive manufacturing, solving the problem of water hyacinth yenye inatukumba hapa Kenya.
Okay. Ndio. Tukiendelea kumalizia mjadala huu, maanake naona pia yamekuwa mengi ya kuyazungumza.
Sana eh.
Sijazungumzia safari yako ya redio iliyoanza hapa katika shirika hili la Standard Group, katika kituo cha redio Maisha mpaka pale ulipo sasa hivi.
Oh.
Ni safari imekuwaje? Panda shuka zake zimekuwa vipi?
Na nashukuru sana Suleiman. Kwanza nishukuru kituo hiki, the umbrella brand, the Standard Group, kwa sababu walinipa nafasi. Nikaanza safari yangu ya redio hapa na nikajifunza mengi sana. I have never thought kwamba ningekuwa radio presenter at any time. Considering that sikusomea journalism. So sikuwahi fikiria radio presenter. But because ile role yangu kwa radio ni kuchangamsha radio comedian, at least I can say that I managed. Nilipoanzia hapa safari yangu so far so good. I have created a niche in radio, at least radio personalities wakitajwa Nipo pale. I have also managed to capture an audience yenye sikuwa nayo wakati nilikuwa kwa stage ya TV. Sababu wengi hawaelewi kwamba audience ya radio ni tofauti sana na audience ya hii TV.
Audience ipi ungependa kuiweka kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi no, huwezi kataa audience yoyote bwana. Because the more you create your nini, the better bwana. Unataka ni niachane na wewe?
The more the merrier.
Lakini audience ya stage ni tamu because it's
Ni direct. Unaona hisia, unawaona.
yes, give and take, ndio hii hapa. Audience ya radio, Suleiman, ni audience virtual.
Ni mtu mmoja anasikiza.
Unazungumzia mtu mmoja. You don't have a clue kama redio zao zote zimezima, maybe hakuna stima, maybe wameamua wazime redio, sijui waende wakalishe ng'ombe, but wewe uko hapo tu unazungumzia. Alafu unajua ukizungumza na wao, unlike stage, personal appeal. Nikiona ule mrembo ameenjoy hiyo joke, I know venye nitai build. Nikiona haipendi, na I know how I will evade. But when I'm on radio, nikipeana chunk link fulani, I have no clue.
Kumbe wanacheka.
Mnaweza kuwa studio mnajibamba. Hey, audience kule down inasema, "Ah, wajinga ni wapi hapo? Wana tune out." Afu audience ya radio inakuaga,
Badala ya kuzima kelele, wanazima hiyo milele, wanaenda Radio Maisha.
audience ya radio uwezi wa control, hauna control over them.
Ndio.
They will do what they want. Kwa mfano tukiwa redioni, kama kuna watu, kuna callers wakati umeanzisha nini topic, kuna caller tu atapiga na story ingine tofauti sana na aseme vitu zake huko.
Kabisa.
So if you've not pre-recorded that link, vitu zingine zinaweza enda hewani na ni wewe utakuwa responsible. Si unajua hiyo kama callers wengine, kwanza callers wa kutoka Meru, kwa naambia wasee hii joke the other day.
Kweli ndio.
Hao majamaa wanaingianga na story yenye yeye ako nayo kwa akili, si yenye wewe unaongelea pale. So uko pale studioni, unaanzisha topic fulani kama vile, msikilizaji, leo hii tunaongelea kuhusu mpango wa serikali wa Nyota ambapo vijana wamenufaika 1 2 1 2. Tunataka utupigie simu studioni utuelezee kama Nyota imefika kwenu Meru ama imefika kwenu Kisumu ama imefika kwenu. Caller anaingia. Unajua kuna wana different radio callers. Hebu anzisha hiyo topic, wacha tupige hii joke. Kuwa radio presenter. Very, very brief. We have no time. This is TV.
Ndio, time imeisha bila shaka.
Mimi sasa ni caller.
Bila shaka. Tupe maoni yako kuhusiana na mradi huu ambao umeanzishwa.
Nilikuwa nataka tupige hii joke moja.
Ndio, tunapiga na wewe.
Oh, no, zungumzia msikilizaji, sio mimi.
Si ndio? Mimi nazungumza na msikilizaji.
Ah, sawa.
Wewe piga simu, mimi nitapokea simu.
No, anzisha topic basi. Na utapiga simu.
Bila shaka tumeanzisha mada hii sasa hivi kuzungumzia mradi huu ambao umeanzishwa na serikali. Je, umefika katika maeneo yako? Tupigie simu tueleze hali ikoje na wewe umepokea vipi mradi huu?
Lia kama simu sasa studio. Assume mimi niko ground. Si wewe ndio uko studio, lia kama simu ya studio ile ndio ushike. Caller wa kwanza ni Mkamba. Mkamba, caller wa kwanza ni Mkamba, anakuanga very honest, lakini kwa hiyo kuchangia kwake lazima advertise crusade yao yenye ni upcoming.
Bila shaka. Grrr. Sawa, nimepokea simu.
Halo.
Halo, nani mwenzangu?
Naitwa Kasioka. Niko hapa Kathonzweni.
Ndio.
Haki ya Mungu tumefurahi sana na hiyo kipindi yenu. KTN mbarikiwe sana, lakini nataka kukumbusha wote crusade ya Pastor Simon ni saa 5 kuanzia Friday mpaka Saturday asubuhi. Asante sana. Tu tu tu.
Hawakuangi na credit mingi. Simu yao ndio huu katika, sio unakatanga.
Kwa nini? Tuzungumze na mwingine.
Caller wa pili ni wa kutoka Burima. Huyo lazima auze biashara yake kwa hiyo kuchangia hiyo.
Tupokee mpigaji simu mwingine, msikilizaji mwingine kutoka eneo la Murang'a.
Na no, ujui anatoka wapi? Si unajua akishashika. Shika simu.
Sawa, nimepokea simu.
Aro.
Halo.
Yes.
Nani mwenzangu?
Unaongea na Dongo.
Ndungu kutoka wapi?
Tuko hapa Kamakis. Kamakis hapa tunakula kanyama. Kuna kwaga na mahali mazuri hapa kunaitwa Green Spot, ni ya Juguna. Watu wanaweza pitiaga hapa weekend wakule kanyama.
Na mchango wako kwenye madai ni ipi?
Mada yetu ni nzuri kabisa, lakini unajua rafiki yangu aliniambiaga mabati mzuri. Lazima auze. The most adamant callers kwa radio ni watu wa kutoka Meru. Mimi nafanya drive show, wanakwanga zishashika zao. Unajua jioni lazima washikishe kama sasa zao zimeshika, so wako na ideas mingi. So wanapiganga tu simu hata hawakumbuki wamepiga wapi. Chukua hiyo simu.
Bila shaka nipokee simu, nichukue simu ya mwisho.
Na huwezi mfukuza. Juu ya muda, nataka nikikusumbua ukate simu ushike next.
Ni sawa.
Uwezi.
Wacha nipokee simu ya mwisho kabla ya kufunga kipindi hiki.
Yeah.
Naam. Halo, nani mwenzangu?
Alo.
Halo. Nani mwenzangu?
Naitwa Mborogu.
Kutoka wapi?
Natoka Meru.
Tupe maoni yako kuhusiana na mada ya leo.
Maandagani. Kasirika, kata simu. Na ushike ingine next.
Nimekata hiyo simu kwa sababu sidhani kama anaelewa chenye tunakizungumza. Wacha tupokee simu nyingine ya mwisho kabla nichukue neno la mwisho la Tricky kabla amaliza.
Hello.
Halo.
Yes.
Nani mwenzangu?
Naitwa Karwitha kutoka Nguvu Meru.
Karwitha kutoka wapi? Nkobo? Maoni yako ni gani?
Kabla nichangie, kuna mtu hapa alikuwa anataka kukusalimia.
Mpe simu atusalimie.
Alo, kumbavu ulikuwa unadhani unanitoroka.
Halo. Asante sana. Ni MCA Tricky akituonyesha kazi yake ile anayofanya katika redio na baadhi ya changamoto anazozipitia. Tricky, sina muda, nimesalia na dakika 2 hivyo au 1.5. Kauli yako ya mwisho ni ipi katika maisha yako na safari yako?
Kauli yangu ya mwisho, kwanza kabisa ni washukuru mashabiki wangu wote, all my fans, Tricky Nation wote ambao walinishikilia tangu siku ya kwanza 2016 ambapo waliona jina langu kwenye televisheni na kwenye mitandao. Niwashukuru sana sababu bila wao, urithi wetu ama ile mali yetu ni audience and the influence that we have. Number two, ni wape wosia wale content creators wenzangu kwamba wajipange. Talent bila structures hauendi mbali. Structurize your talent na utakuwa fiti.
Asante sana. Mimi sitaki kumuita lile jina la kitambulisho. Ni Tricky sana. Ni MCA Tricky.
Tena sana.
Nimshukuru sana kwa kuja studioni kuzungumza nasi kwenye Jamvi la Burudani Jumaa hii, kutupambia kitengo hichi na kutufungulia mwaka huu. Tuonane tena Ijumaa kwenye sehemu hii. Niseme kwa heri. Mimi ni Suleiman Yeri. Sende mbali, Dennis Aseto anakuja hapa na News Desk kukupasha yaliyojiri kutoka maeneo mbalimbali kwa lugha ya King'eng'e.